Guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, big up. Guys, kuna watu wananiambia, "Doreen umepotea, Doreen, Doreen." Aki, I'm busy. Niko busy vibaya sana. Then hata nimekuwa kwa street, guys. Nilikuwa nimeenda kwa street kusanitize na nikafanya follow up. That's why unaona sijakuwa nikipatikana sana. Then mambo kidogo kidogo ya kifamilia ama mother. So shughuli ni mingi. Apart from mambo na online, shughuli ni mingi. So hata kupata tu hiyo time ya kuanalyze sometimes inakuwa ngumu. Then guys, let me hope hii video haitakuwa na echo, cause mnasikia ni kama kuna echo. Ni kwa sababu nahama pia. Nahama. So ukisikia hiyo sauti ni kama ni hall, ni kuhama nahama, saa hizi natoka. Ni kutoka natoka, nangojea tu mtu akuja afungue TV then niende. So guys, back to our business. Guys, remember to watch my videos zile za street loyalty test. Ndakuwa nazipin pale chini kwa comment section. So remember to watch, at least support me. Hiyo tu ndio kitu unaweza fanya, una support tu na kuwatch, imagine. Hakuna kitu kingine unaweza support nayo. So nikipost za kuanalyze tuna watch. Alafu nikipost tena zile zingine za street tuna watch. Alafu kama uko na mpenzi within Nairobi, unataka kujua kama anakucheat ama hakucheat, nipigie namba yangu iko kwa channel pale. Yes, ama nitafute, ni type tu kwa comment section Doreen na nilikuwa nahitaji hivi na hivi, nitakupata. Then msijali upande wa security, nitakuja na security, lazima nitembee naye. So tukisanitize hatuwezi kuja bila security. Then guys, kuko hivi, back to our business. Sijui mimi jana niliona maajabu. Sijui kama niliona peke yangu ama tulikuwa wengi. Design Dave alikuwa na behave juu ya kupanda ndege. But anyway, huyu ni kijana amelelewa ushago. Hata kama ni wewe unasikia kupanda ndege for the first time. Like ndege for the first time. Hey, hata kama mimi hiyo siku siwezi lala. So mwachana na Dave react venye ana react. Nimeona kuna venye wamevurugana na mafans, mafans wamevuruga kidogo. Oh, sijui Dave anakaa mtoto, sijui Dave nini nini. Mweleweni, amelelewa ushago. Alafu ndege anaionanga kwa hewa, hata mimi sijapanda. So nikisikia ni kupanda ndege my first time. Then guys, niko na swali moja. Na hii swali ni ya mafans. Kama unajua ni fan wa Senior Dave, kwa wale ambao wao wana watch Senior Dave, fan kutoka kitambo, juu wengine ni wageni, na kama unajua umefuatilia Dave maybe kutoka last year, unaweza elewa nasema nini. Mnakumbuka wakati wa kurescue Baba Dave na Jared? Sijasema tuseme kitu na si eti na overthink, nauliza tu kwani kunaenda aje? Wakati walirescue Baba Dave na Jared, nakumbuka Riaga alikuja studio. Na wakati Riaga alikuja studio, kulikuwa timu Riaga na kukakuwa na huyu DCI Fred. Sijui Apostle alikuwa, sikumbuki. Juu ni kitambo kidogo. Yes, Apostle hakukuwa ama alikuwa, hata nimesahau kidogo. But ilikuwa timu Riaga, kukakuwa na Senior Dave team. Then hiyo usiku wakawa wanachanga pesa, it was around 200 and something, wakisema kuwa kwenda Malindi wanaenda na ndege. Na kwenda na ndege kila mmoja walisema wanaenda na ndege ya usiku ya saa 8. So kila mmoja alikuwa anahitaji 18,000 hiyo usiku. Ni 18 ama ilikuwa 45,000? Mimi hata nimesahau. So Senior Dave team walikuwa wanaenda na ndege, kila mtu alikuwa amebook hiyo usiku. Na team tena team Riaga wakati walikuwa wanachanga na watu walijitolea, pesa zilijaa. Pesa zenye walikuwa wameitisha it was 200 and something. Hizo pesa zikajaa. Na wakati pesa zilijaa, walisema vizuri wanachukua ndege ya saa 7 ya usiku. Na wakatoka studio wakasema they are going to prepare themselves. Nakumbuka hata Ndolo alikuwa, na wakajipanga vizuri. Kesho yake tukawaona Malindi. Na wakiwa kule Malindi wakasema walifika safe. So mimi nilikuwa najiuliza kama walipanda ndege, Dave kila kitu huwa anaweka kwa air. Ilikuwa haja wa kushoot hata video hata moja, hata picha hata moja. But anyway, sina maneno. Sina maneno. Nilikuwa nauliza tu ama nashangaa kwani kulienda aje? So unajua nilishangaa jana Dave akisema ni mara yao ya kwanza.
Ni mara yao ya kwanza kufanya nini? Kutoka kupanda ndege, juu hawajaipanda ndege. Ni mara yao ya kwanza. Then tena kutoka kule ndio warudi Nairobi. Nakumbuka live pia walichanga usiku pesa za kurudi Nairobi na ndege. Guys, sijui kama nakosea ama niko na vitu zangu ama unajua mimi huwa na watch na memory yangu inakuanga nzito, inabeba vitu na huwa inakumbuka. That's why huwa na analyze. Mimi nakumbuka kuchanga pesa, walienda na ndege na wakatuambia walienda na ndege usiku saa 7 ama ilikuwa saa 8. Kurudi wakasema wameshaokoa Baba Dave, yuko mahali yuko safe tena. Sasa wanachanga pesa za kufanya nini? Za kupanda ndege za kurudi wapi? Nairobi. Tukaambiwa walifika salama. Je, inakuwaje tena ni mara ya kwanza kupanda ndege? Lakini anyway, hata inihusu. Acha tuachane na hiyo, sisi tuwaombe waende mission. Wakifika mission mambo iende vizuri. Juu unaona wamefurahi, ni sawa wamefurahi, wanaenda mission. Then kama magaidi ndio wamefanya Dave wapande ndege mara ya kwanza, basi wacha na ikae hivyo. Juu kama basi hao magaidi, unajua kama magaidi wangeendelea hivyo, basi mafans hawangechangamka ati Dave waende na ndege. But to God be the glory, because at least wamefanya hata Dave wapande ndege, na huko kuna kupambana. Kuna kupambana, si kurahisi venye watu wanafikiria. But let us hope. Mimi sioni hawa watu wakiwa na nguvu guys, sioni. Mnisikie mwingine akisema sijui Dave anakaa like mtoto mdogo, anakaa ni kama sijui katoto ka class 1, ana behave ni kama hajaiona ndege, hajaipanda ndege. Mwache watu wapande ndege, hata ikifika siku yako tu ni venye hatujui kama mmepanda. So guys, iko hivyo. Analysis yangu leo sidhani kama itakuwa refu, but tu hiyo ni swali nilikuwa najiuliza, kwani kulienda aje saa hizi? Juu hata saa hizi mmeona wameshoot. Kwanza hata before waondoke mliona wakiwa airport. Walikuwa airport. Unajua Dave mwenyewe hata mimi alinishangaza akisema ati we hajaienda airport. So hiyo siku walienda aje Malindi? Sina ubaya, ni analysis. Nikwambie mimi nilisema nikianalyze hakuna part hatugusi, ati tuna favor sijui part nyingine. Hakuna cha kufavor. Tunaongeanga ukweli. Lakini guys, kusema tu ukweli, mambo ni mengi. Na mambo ni mengi. Tukisema tena tuingie kwa mambo mengine, hatutaweza. For now wacha tuwapatie time, waenda washughulike. Wakimaliza mission tutajua. Na kumaanisha hata walishafika. Juu hiyo video hata haikuwa ya jana. I think hiyo video ilikuwa ya juzi. Ya juzi ama jana asubuhi. It's either ilikuwa jana asubuhi ama ya juzi. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, na kama uko na comment, wacha tu pale chini maoni yako ni yepi. Unaacha tu pale chini kwa comment section. Mimi nilikuwa nauliza tu swali. Sina ubaya, msirushe mawe, sina ubaya. Anyway guys, goodbye. Na make sure guys, nimepin link ya loyalty test pale chini. So remember uende tu finye pale kale ka link, ufungue, alafu muende mkafanye watch. Tuwatch ile loyalty test. Guys, bye bye.